Morning chat. There's a complaint I got from some gentlemen on Friday. And we need to talk about this kind of lady because you're causing a lot of stress to your men. Ladies who are not downgrading in this corona period. Met some guys who told me, my wife will not downgrade. She must do her hair twice a week. She must consume everything she used to consume before. Na hakuna pesa. Ladies, weren't you downgrading?
Na wanaona vile kuko.
Weren't you downgrading?
Let me tell you a true story. A friend of mine lost his job and they were staying in one of these high-end estates. Eh? Jamaa akasema, akaambia bibi waende wafanye farming.
Ushago.
Akaambiwa ende uite watu wa kwenyu. Eh? Muendele, mimi hatutoki hapa na watoto. And that's exactly what happened. Na jamaa akaenda huko kufanya farming. Guess what? He's doing very well. And the lady alikataa. Huh? Huh? Pesa imepungua, imepungua. Okay? We cannot be eating at Trattoria every day. Sasa ni the high time uanze kujua J&R ni J&R ama you know? Ndoma. You cannot be living huko juu mawinguni and you know things have changed. Kwanza kuna mtu ako na pesa hii Kenya. Hakuna, hata Kenya yenyewe haina pesa. Hasiesi ya Kuria tena anashinda akisema hapa, brave yourself.
Ladies, maybe I should ask the ladies, at what point are you willing to downgrade until?
There's no money. And you can even see your husband is struggling. Can't you see he's struggling? Umeona mtu akilipa school fees yote term nzima, you know no one has paid that. Hata January inafunguliwa, sijui what will happen. Mungu saidia wazazi. There's no money.
So has your husband asked you to downgrade?
Kwanza hata fai kukuambia, you should see. Huh? By now you know there's no money.
But you know there's a level beyond which there's no downgrading, eh?
Like which one? Like which one? Like kuhama from Westlands and Lavington. Tuhamie Umoja, tuanze again, square one.
You
Like kids changing schools.
know there are problems you bring for ladies that are not theirs.
Like watoto kubadilishwa shule, watabadilishwa. By the way, diet itabadilika, mambo ya ushago we focus first of all nuclear family. Eh? And build it from there. Focus. Like for example, holiday. Now, who is going for holiday this year? We niambie nani anafikiria kwenda Mombasa? Na ujue shule zinafunguliwa in 2 weeks time. Why? Why?
Okay, ladies, give me a call on 0711046105, tafadhali.
Huh? Huh. Na hakuna pesa.
Hit me up on my fan page on Facebook, on Twitter. Let's go up on Twitter. Is there a level beyond which you're not downgrading?
Hakuna pesa.
Because even you've got to see she's got levels.
Your husband tells you tuuze hii gari yako.
Alafu,
You use one car.
his car.
Yes. Ama muuze zote.
Alafu mwende aje?
Wale wengine wanaenda aje? You know, Maina, kuna mahali inafikaga, eh? Eh? You have to be realistic with life. Whatever is giving you baggage, you leave it. You leave it. Kama ni shule transfer.
Esther Wakomo is telling you, ni wewe tu huendi holiday.
Okay, it's all right. Mshikana na Maina Kageni hapa na zake ziko sponsored.
So, ladies,
Endelea kutembea Kenya.
So what level are you not going to go beyond when it comes to downgrading, ladies? Because there's got to be a level. Because if you leave it to these men, I swear you will go and live in a mud house. Aki.
Do you realize,
Hapo ndipo watampeleka wewe.
for example, do you realize hii Christmas hakuna hiyo excitement unajaribu kutaka kucreate hapa? Eh? Ni tuende turudi tukae kwa nyumba. Do you know that? Because in 5 days time you're supposed to be paying school fees. Na ununue uniform. Na ujue watoto wamenona wote, wote wamenona, wanataka uniform mpya because of corona. January 4th.
Give me a call, ladies. 0711 046 105.
Where?
Where do you draw the line when it comes to downgrading? Because you've got to draw a line somewhere. Otherwise, this man will go and put you in a house ya makaratasi. Aki, hawa Kenya.
Where?
Utakuwa unaenda kazini na slippers if it was up to them. 0711 046 105 is my number. Hit me up on my fan page on Facebook or let's hook up on Twitter.
Now is when you need a very understanding person. Very understanding.
But there's got to be a level. There's got to be a point where she says, ah, ah, hapa sasa hata we ng'ang'ana kimwanaume.
Where?
Otherwise, they can go and put you in a shanty, these men. 0711 046 105 is my number. Let's talk, eh?
Your number one Christmas station, Classic 105.
About women who will not downgrade in these COVID-19 times. And let me tell you, Mwalimu, if you go on Twitter, they have refused.
Yes.
David Ogete is saying this is exactly what I'm going through. She doesn't want to adjust.
You know, there's a time Caroline told them never to adjust, eh?
Caroline Mutoko.
Yes. In one of those motivations. You know, they listen to her like some nothing.
Hey.
They listen to her, eh?
Hey.
Aliwaambia not to nini? Hmm? Eh? Hmm? Downgrade.
Not to downgrade.
Yeah. Aliwaambia hivyo. Hmm? Na ikaingia kwa kichwa. But now, that was before Corona. How about now?
Have you downgraded, ladies? Dorcas is saying, Dorcas Njoroge, we downgrade so they can be able to take good care of their mipango za kando.
Ah, unasikia sasa? Yeah.
That's the question they're asking. Why should they downgrade? And she says, I'm never downgrading. Jennifer Kanyiri is saying, will those men telling their women to downgrade do the same when it comes to their lifestyle of drinking sprees and other things? Hey, hey. I'm just asking.
Unajua unaweza kuwa unakunywa daily lakini ni konyagi.
Dave Karani is saying downgrading is not an option. Kama pesa hakuna, hakuna, period. Kwani she's blind to see how things are at home. Kama sina pesa, sina pesa. Utatumia ile niko nayo. Why won't you downgrade? David, I get to see many these ladies of Delilah can't adjust. It's not in them. Shimunga Islam is saying you downgrade for him to maintain his mpango wa kando. No downgrading. Never.
Why do women always think there is another woman out there? Hmm? Ndio akule pesa yetu. Ndio why?
Okay, ladies, Mwalimu is asking a question. And Shimunga, you continue. I'm not downgrading. For who? I do my nails every 2 weeks. It's me, my life. Holiday ni lazima. Shopping for Christmas ni lazima.
Sawa sawa.
Downgrading is in Mars, not here. Guy,
Sawa sawa.
you wanted to downgrade and go where?
It's okay, you can kill all these men with pressure.
It's not killing men with pressure. Work extra hard. Hello.
Good morning.
Hello, good morning.
How are you?
I'm fine.
Weekend imekuwaje?
Weekend kumekuwa poa kabisa.
Hey man, you nilijali umelimwa, kumbe mlikuwa mnacheza tu kama nyinyi.
Ah, wachana na sisi tulishinda.
Sasa we got the discussion today. Nataka kusema hivi. You see a kid who is between 1 year old and 7 years old.
Yeah.
Ukizoea kumpatia switi kila siku, siku moja ikose hata understand. That's the way women are.
That's how women are. Explain.
Because you know a woman, ukizoea kukaa maisha ya, let's say for instance mnakaa maisha ya 100,000 per month. Hata kazi iishe. Amezoea saloon mara mbili kwa wiki, amezoea kwenda manicure, hizo vitu wanaendaga nini na nini, hata understand, hata asha.
So you expect her to downgrade to what level? Because there must be a level. You can't expect her to give up everything she's used to.
But you see, for instance now, kazi ikiisha ama pesa zikose, anafaa understand, and they don't understand that. A woman will never understand that you are not fine. Umekosa pesa. As long as umemzoesha, a woman will stay there, unamwonyesha from the word go. Onyesha ya kwamba tunakaa maisha ya 100,000 per month ama 200,000. Ile time pesa itapungua ikuja 99, itakuwa vita. So they don't downgrade because marafiki zao na wenye wanaongea na wao wanajua mimi bwanangu ananifanyishaga 1 2 3 and 4 and 5. So there's no way atakubali arudi chini hata kama pesa imekosa. So that's why you see men bwana, kila wakati ni pesa wako nazo to make sure that huyu mwanamke ako na furaha.
So
And they'll never downgrade. Eh?
let me ask you a question.
Yes.
Are you married?
Yes.
Has your wife downgraded?
Hajawahi na hawezi.
So
Juzi nimemwa eh?
yeye bado anaishi hiyo maisha ya juujuu.
Anaishi yenye nilimwonyesha from the word go. Na hawezi rudi chini hata nikimwambia pesa saizi ziko na niambia sasa nifanye nini? Sasa sitaenda salon, sitafanya 1 2 3, hatutafanya hivi na hivi. Wewe fanya kazi bwana, tia bidii, pesa zipatikane tujue yenye tunafanya.
Yeah.
And that's the way women are. Si wangu peke yake. Watu wako hivyo. Hata aduliza mwalimu hapo wake anakaa namna gani? Hawezi kubali kurudi chini, hata umwambie nini, hata kama atakubali ni kigopadi itakuwa vita. Anakwambia hapana, unanitesa kwa nini? Bwana usifanye kazi kama wanaume wengine. Look for money.
So your wife has not given up anything since the start of COVID-19.
Hajawahi, in fact hajawahi. Hata juzi karibu tukosana naye kwa nyumba, akiniambia nipatie sijui pesa afanye nini, nimwambia hakuna pesa, niambia nataka nifanye nini? And that's the way men are. Wanaume wako hivyo, wanawake wako hivyo Maina. One day, one day Mungu naombaga siku moja tu. Naombaga tu one day. Mungu akuguze roho yako uoe. Ukae na bibi wiki moja, utafukuza, utakaa hivyo. Utarudi kwa ukashara wako hiyo.
Okay. Okay, ladies, what have you given up since COVID started? Let's start there. What have you given up? What don't you do as regularly as you used to do before?
They don't. They don't. Bado wanaenda Ashley's na Kenyatta Market bado imefunguliwa.
Yeah.
Eh? Hmm?
I did not even know this was an issue.
Unaacha mambo ya Leo ama Afrosiri, sasa unatafuta pale Kenyatta Market. Those hairstyles, by the way. Hmm? Something has to give. Because wanaume hata wengi sana walitoka VSOP wako hapa kwa Jean Gilbis. Hmm? Things have changed. You cannot be behaving as if maisha is normal. Things are not the same.
Okay, ladies, I want to hear from you because there's obviously a problem here. So we're talking about ladies who will not downgrade in these crazy COVID times. Mwalimu can't understand why you cannot downgrade. Men are complaining. Women are saying it's a never ever. Morning to you, Dagi Fresh Habari Asubuhi. Hope you're okay. Asante sana for choosing Maina and King'ang'i in the morning. Ramoya Jr. saying they need to downgrade because the economy is not on our side. Many men are bankrupt. Women should understand us. But you know, there's a level to which you cannot downgrade thereafter, eh? Do you understand that, guys? Young Professor Hamo, very good morning to you. He's saying, please tell these kind of ladies that they should readjust for the new normal. Because if they continue treating things normally with this pandemic, then they'll be treating men abnormally. And that's unacceptable. Women cannot see the need to downgrade. That's what I'm picking up from Twitter. Hey, Dorcas Njoroge umekataa kabisa. Martin Mureithi, you're saying, funny enough, some homes men are asked to downgrade. As for me, we've always worked things objectively. Kila kitu is realistic based on budgets. I've downgraded from impulse buying and drinking every Friday to buying mzinga and drinking in the house.
Ha.
Umesikia?
Ha.
Hivyo ndivyo mme downgrade kama wanaume. Michael Mitch, You're saying downgrading to the Kenyan woman is something that's unheard of. They think you're putting more money to other uses. The only solution is take her through your daily situation for a period of time so she can then make them, then they can understand your situation and reason when it comes to these things. You know, ladies, I keep saying, downgrading should be very, very measured. Should be very careful. Because if you give these people a free hand, aki watakutoa kwa nyumba uende ukae kwa moja ya mabati na makaratasi. Hawa. Hello.
Hello, good morning, Classic 105.
Good morning, my dear.
Weekend imekuwaje, Maina?
Ilikuwa poa kabisa.
That is great, Mazi. Back to today's topic. Ati, do what to ladies?
Mu downgrade.
Downgrade for who?
See for your man.
Ndo nini happen?
Eh?
Ndio arikave.
Ajikaze kutafutia wengine ama nini?
Hai.
Wewe unafikiri atatafutia wengine?
That is what they do, Kenyan men. Oh, Maina. Is Maina there?
Now I'm here. This is Maina.
Is Mwalimu there?
Mwalimu is here.
What do Kenyan men do?
So that he can go look for the other awatafutie. Wewe ukaa hapo ukiwa unateseka.
Wewe ukiwa umeparara kwa nyumba.
That assumption.
Oh, hakuna ku downgrade Maina, for your information. There is no downgrading for him. To downgrade.
That
Basi pia hao wengine wa downgrade ndio ni downgrade.
Wengine wagani?
Hao wengine.
Are we making assumptions here?
Not assumption, it's reality, by the way.
Because those women are there.
Kenyan men. There's no downgrading. Things have to go just normal. If you behave normally, they will also have to behave that way.
So you're not downgrading.
I can't.
Okay. All right. Thank you very much. Okay. Hello.
Classic 105. Good morning, Maina.
Good morning to you.
Salimia King'ang'i hapa.
Aha, amesalimika.
Maina, usioe sahi. Wewe usioe.
Nisioe.
Usioe sahi.
Kwa nini?
Tangu hii COVID-19 ianze, Maina, nakwambia ni shida. Watu hawawezi rudi chini. Unajua kenye nilifanya? Niliamua kuchukua watoto kwa nyanyao.
Ati?
Nimeamua kuchukua watoto kwa nyanya yao.
Kwa nyanya yao.
Kwa nyanya yao. Kisa na maana demand kwake imeenda juu. Waona? Oh, mara oh, King'ang'i hapo umesema January ni shule. Na yeye hapa anahitaji pesa. Kila wakati pesa, kila wakati pesa. Sasa kenye nimeamua kuchukua watoto waende kwa nyanya yao, yeye akae pale, akule kenye anapata. Sababu Maina, tukiamua kuwashughulikia watu ni kama gari. Wao ni kama gari. Ukifika petrol station ni kuongeza mafuta. Ufike hii ni kuongeza mafuta. Maina, usioe sahi.
Okay.
Asante.
Asante. What is this?
Gari ya BMW umepeleka ushago ifanye matatu. Wewe uniambie itakaa how long?
So he has taken his kids to his mother's house. Me kwanza, this thing of to remove those kids from that school, ladies never agree that. Never. If there's one thing you can't afford to compromise, it is where your children go to school. Hiyo kwa mia na ukatalie hapo.
Wewe unajua vile school zimepandishwa school fees wewe? Wewe unajua school fees?
Nani alimwambia mzae?
Sawa sawa.
Hey, no huyu. Hey.
School fees inapandishwa na watoto hata hawaendi shule.
We're talking about women who have refused to downgrade in these COVID times. Men are suffering, apparently. Men are suffering. Purity, a very good morning to you, darling, saying, if I try to downgrade me, I'll just go into depression. Tumezoea hiyo lifestyle, so adjusting will be very different and very difficult. Young Professor Hamu, you're still stuck on the previous lady caller.
She said na hao wengine wakidowngrade, ata downgrade pia. Oh my God, King'ang'i can't get his mind over her. Msoma ina good morning. He said wangu walinishoni downgrade nitumie makaa a few days as a good wife. I accepted. But nikaona ni upuzi venye nilileta kichwa gas imewekwa that day. Hakuna kudowngrade. Ati makaa. Makara. Hey, there's some downgrading you can't do. Sensi Bleke, good morning. You're saying downgrading is automatic. I don't see a discussion about it. It's also a divorce window. A man who is downgraded can also downgrade a wife and have a maid. Is there any problem? Guy, the things I've been told here on Twitter. Have the final word. Hello.
Maina, mine was a very worst experience.
Good morning.
I drive a Honda CRV.
Uh-huh.
My wife drives a Premio.
Yeah.
So ikafika mahali nikasukumwa na tudeni hapa toa bank and I decided which car ungekuwa wewe, which car would you dispose? You dispose the Premio so that mbaki na hii ingine, si ndio?
Uh-huh.
Ila vita ilitoka hapo. Yeah, it was a situation that kama ni kuuza, tuuze zote. How do you do that? Who does that? Alikataa kabisa, akaniambia kama unataka tutumie KBS, Kagoro Bus Service.
So did you end up selling it?
Yes, I sold. The car is mine.
So now she doesn't have a car.
She doesn't have a car. Alienda kwao.
Hold on, she left you.
Aya. How do I sell my car? And my nini, the nature of my work entails maybe moving around with a moti. Siwezi lipa fare za each and every day and moving around.
So you sold the car and she left you.
Yes.
Yeah.
Wanaita metagwo andũ atumia.
Guy.
Ebu Maina, try being in my shoes. Bank ndio hiyo inakwambia bring my money.
Yes.
You have two assets. Na yeye si ati anatumia gari vile, ni vile tu anaenda tu na wanawake hivi hivi hivi.
Okay, thank you very much. Asante sana. Hello.
Good morning.
Hey, good morning, Big Papa Pumping. Mambo vipi?
Nasikia pale Diani waacha kina Fatuma wametosheka. Nasikia ulikuwa waitwa Papa Utamu.
Hey. Ay. Kabisa nakuambia mimi kulikuwa mfalme.
Raha ya bachara ndo hiyo sasa, raha ya bachara ndo hiyo sasa. Uliporudi kwako ulikuta nini? Ulikuta kanini kachihuahua na zile puzi zako zinakaa kiuzungu uzungu za kungojea.
Kabisa.
Hapa sasa ndo sasa topiki sasa ingilia. Wewe ni kachero sasa, wewe ni bachara wa sasa, kulinganisha wanawake wetu wakaa ile maisha wewe unakaa tangu hii COVID ikuja, Maina, hujawahi enda siku hata moja off, isipokuwa ile siku ulikuwa umeshikwa na kaugonjwa gonjwa ile ya kuharahara na kutakataa kukuja kazi, na bado insurance ya kulipia kazi. Twaelewana?
Nakusikiza.
Unataka sasa wanaye aende akaibe dini kuja nifurahisha mtu niye kaiyejo keketeithie ngenia mundu kana ngoma. If the time comes for a desperate measures, you have to downgrade yourself to the whatever. Siwezi kwenda kuiba huko nje nikuja ndio nikufurahishe. Never ever. Mwanamke ako supposed kujua mwanaume is doing each and everything, lakini kuambia tu wanawake wetu wasi downgrade, waseme ati wasi ni ka downgrade. Unaenda mono, unataka mwanaume aende akaiba ndio akuja kufurahishe kama ngoma eh? Sasa hapa Maina ametoka sijui Diani, yeye analipwa mshahara, hajaenda nini? COVID watu wamefutwa kazi. Eh? Mtoto wambia agutwira atia? Kaime komagũrũkaga, rudi kwenu kubafu. Kariki.
Todo deke. I swear, King, you're rough, Wakadai.
Kenako.
You are rough.